Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, tunakutana tena katika kipindi chetu kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Aisee bwana, leo bwana tulikutana hapa asubuhi ya leo, tulijadili mambo kama sio mawili au matatu, lakini hususani vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya football, lakini tuliwaahidi watazamaji wetu wa Sanga Media TZ kwamba katika chaneli yetu hii inayopatikana katika YouTube tutarudi tena baadaye baada ya mchambuzi wangu Bwana Karim Mkali kuenda katika uwanja wa KMC Complex pale maeneo ya Mwenge kushuhudia mchezo uliopigwa pale majira saa 10 ya jioni dhidi ya Young Africa dhidi ya Kagera Sugar. Hivyo basi tulizungumza mengi mengi mengi, naamini wengi ambao mnatufuatilia mnajua ni vitu gani ambavyo tulivijadili, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tulivijadili ni kwamba je, Young Africa ataenda kuendeleza mwendelezo wake ule ule wa goli 5 au goli 4 plus, lakini mimi na mchambuzi wangu aliniahidi leo mbele ya kamera hii akasema kwamba ni kweli kabisa Yanga itashinda, lakini haiwezi ikafika idadi ya goli 5. Hivyo basi kwanza nitaanza naye katika idadi ya goli hizo 5. Baada ya hapo tutarudi kupita kuangalia goli moja moja, lakini pia kuangalia namna gani ubora wa wachezaji wa Yanga, baadhi ya wachezaji ambao tutaweza kuwadadavua kiundani. Bwana karibu.
Naam.
Sasa leo najua ulienda uwanja wa Complex pale, uwanja wa nini, wana uwanja nini unatoka kidogo, uwanja wa naam, KMC Complex pale Mwenge, na tulijadili mengi sana asubuhi ya leo, hususani performance ya Yanga kutoka kwenye kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na akarudi katika FA ligi kuu.
KMC Complex Mwenge.
Leo ndo kwa mara ya kwanza anacheza ligi kuu baada ya kurudi tena, lakini pia na wewe ulijidadavua sana mbele ya hii kamera kusema kwamba Yanga itashinda lakini haina uwezo wa kufikisha goli 5. Na tukirudi kiuhalisia ni kweli, japokuwa kweli utabiri wako ulikuwa unakaribia kugonga mwamba, lakini naweza nikasema kwamba umepatia, kwa maana ni kweli kabisa Yanga Afrika imeshindwa kufikisha goli 5 ambazo ziliahidi. Je, ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya ukajua kwamba Yanga kweli itashinda lakini haitaweza kufika goli 5 na ndio kweli imeenda kutokea hivyo hivyo? Hebu tuanzie hapo.
Asante sana. Kama nilivyosema awali kile kipindi cha asubuhi kwamba Kagera Sugar yani akitoka Kagera Sugar anayafuata nani? Ken Gold. Maana yake hata kama ligi inaisha leo, Ken Gold na Kagera Sugar ndio wanashuka daraja moja kwa moja.
Okay.
Ehe, alafu anaenda kucheza na mtu ambaye anatafuta nini? Nafasi ya kwanza. Kwa hiyo game lazima itakuwa ngumu. Na mimi sikutegemea kama idadi ya magoli yatokea kama vile, nitegemea Kagera Sugar na ataingia na mbinu ya kimkakati. Sawa wangefungwa lakini idadi ndogo ya mabao, lakini ndio hivyo wanacheza na senior timu. Lolote linaweza kutokea. Lakini nilijua 5 singeweza kufika kutokana na wale inabidi at least wangeshinda mechi ya leo ingewafanya wakae katika mstari mweupe kucheza playoff.
Okay. Wewe ulikuwa uwanjani kwa ajili ya kuangalia matukio mazima au matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza pale katika uwanja wa KMC uliopo maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Je, nini maoni ya baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga Afrika na hata wale ambao sio washabiki wa Yanga Afrika ambao labda ulipata labda kufanya nao interview, japokuwa kulingana na changamoto za kiufundi ulishindwa kutuletea zile clip ambazo ziliweza kutokea pale uwanja wa KMC? Lakini je, naamini kuna baadhi ya mashabiki ambao ulibahatika kuzungumza nao. Je, nini maoni yao? Wanasemaje baada ya kuona timu yao inaendeleza ile yaani mwenendo mzuri wa kupata ushindi mkubwa? Wanasemaje mashabiki wa Yanga Afrika waliojitokeza leo katika uwanja wa KMC maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam?
Kidogo kuna changamoto kama umeliona mvua Dar es Salaam nzima naona leo imenyesha. Kwa pale kidogo pia hata mashabiki nao kuna kipindi ile half time unavyoenda likapiga mvua kubwa sana pale. Kwa pale mashabiki ndembe ndembe na unajua tena ule uwanja kwa sababu tofauti na miundombinu kama wa kwa Mkapa. Pia baadhi ya mashabiki wa Yanga wenye wanaionea timu yao kupigania ile taji la NBC.
Okay.
Ushindi wa leo umewaboost. Na pia walipopata hizi pointi 3 zimefanya kileleni kwa kumpita mnyama pointi 2.
Okay.
Kama endapo Simba atapoteza mchezo kesho dhidi ya Tabora, basi Yanga atakuwa anampita Simba kwa pointi 2.
Naam, kuna kitu umekizungumzia hapo. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba ule uwanja kidogo ulikuwa umegubikwa na maji baadhi ya sehemu. Kwa hiyo kwa mfumo huu unataka kuniambia kwamba miundombinu ya uwanja wa KMC huwezi kufananisha na uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa?
Huwezi kufananisha.
Kwa nini?
Kwa Mkapa mwanzo, kwa Mkapa ukienda kabla ya kukarabatiwa, mvua likinyesha mnaloa.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi ukienda pale unajiamini.
Okay.
Unaweza kwenda mkavu pia ukarudi mkavu hata kama mvua inanyesha. Lakini pale KMC Complex VIP tu ndio wamepazingatia sana. Kutokana na kwa watu wazito wazito, unajua tena, lakini kule ambao na sisi ndio wenzangu na mie mzunguko tunalikoga jua tunalikoga mvua.
Okay. Kwa mazingira hayo unaweza kusema kwamba bodi ya ligi ikishirikiana na manispaa ya Kinondoni kama sijakosea, Wana wajibu wa kuliangalia hili kwa kina, kwa sababu kwa mazingira kama haya itakuja kutokea siku nyingine kuna big match ambayo ni kubwa, na kama hali ya hewa ni ya mvua, maana yake ni nini? Kwamba hakutokuwa na atmosphere kubwa sana ya watu au hakutokuwepo na mwamko mkubwa sana wa mashabiki ambao wanaweza kujitokeza pale, kwa sababu tunaona da, kulingana hii hali ya hewa ya mvua, hata nikienda pale tena kulowana na nini vitu kama hivyo. Kwa mazingira hayo itabidi bodi ya ligi pamoja na wamiliki wa ule uwanja ambao tunazungumzia kwamba ni manispaa ya Kinondoni, itabidi basi waifanyie ili kazi kwa ajili ya kwanza kufanya kuboresha baadhi ya miundombinu ambayo ipo ndani ya ule uwanja, ili kesho na kesho kutwa kama itakuja kutokea mechi nyingine ambayo ni kubwa zaidi, au tukafika kipindi ambacho kuna kipindi ambacho mvua inanyesha mara kwa mara, kusipunguze ile idadi kubwa ya mashabiki ambao wanajitokeza uwanjani.
Huu mwezi tunaokwenda nao ni wa mvua.
Okay.
Huu ni mvua mfululizo tena hapa tena mpaka mwezi wa tatu ndio tunazungumzia tena mvua ifanye nini?
Okay.
Zikate, lakini kwa mwezi huu wa pili mvua ipo kubwa sana. Kwa hiyo pale eneo kama ile pale, kama inakuwa mvua inanyesha, mashabiki watakuwa wanaposhindwa kwenda uwanjani, inakuwa kipato kwa timu fulani iliyokuwa nyumbani inakosa, pia hata serikali yenyewe, manake ile inapita sehemu nyingi.
Naam.
Kama sababu kile kiwanja cha manispaa, kwa mfano Yanga anacheza, hela nyingine inaingia kwenye klabu, nyingine inaingia kwenye manispaa.
Naam.
Ikiingia kwenye manispaa ndo serikali inafanya miundombinu ndo kama hivyo, nyingine itapelekwa hela itapelekwa hospitali kununua madawa, itajengwa mabarabara. Kwa hiyo pakiwa kama vile mvua zinanyesha watu waende uwanjani, kidogo serikali inaweza ikapata sheki kidogo kipesa kwa kutumia ule uwanja.
Okay, naam. Sasa nikurudishe tena hapo hapo katika mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Kagera Sukari. Hebu tupite kwa mchezaji mmoja mmoja. Tupite kwa mchezaji mmoja mmoja, tujaribu kumulika baadhi ya wachezaji mmoja mmoja wa timu ya Yanga Afrika. Lakini kabla tujaangalia labda kuangazia kuanzia goli la labda la kwanza au la pili na nini vitu kama hivyo. Performance ya Aziz Ki ambayo tunaamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana katika klabu ya Yanga. Tunajua usajili wake na nini, lakini mbali na hivyo nadhani nishakusikia interview mojawapo ya bwana engineer akifanya baadhi ya kitu fulani, siwezi kutaja jina, alizungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana katika klabu ya Yanga Afrika. Je, unahisi kiasi ambacho analipwa Aziz Ki akiwa kama ndio mchezaji mkubwa sana katika klabu ya Yanga kulingana na malipo ambayo labda wenyewe uongozi ulitamka kwamba analipwa pesa ambazo ni nyingi kulingana na mchezaji mwingine yeyote, je, kinaendana na huduma ambayo anaitoa ndani ya uwanja?
Huduma Aziz Ki kwenye uwanja anatoa, lakini sio kama vile watu wanavyotegemea sana.
Okay.
Kiwango chake sasa hivi Aziz Ki kidogo yani kimekuwa cha chini. Anacheza sawa vizuri, lakini ile bado hajawalizisha mashabiki. Kama leo unavyoona akapata mkwaju wa penalty, kakosa. Alafu kaandika misimu ili nyuma Azizi maeneo kama ile pale penalty anakosa sawa, lakini sio kama hivi. Pia kiwango chake kimeshuka shuka sana.
Okay.
Sijajua hapo kwa sababu ya nini, maana tena ukiacha maisha ya kazini kwake na bonda masuala ya kifamilia.
Naam. Kwa namna hiyo kwa inaweza naye pia inachangia kwa namna moja au nyingine kwamba akawa ana flop uwezo wake wa uwanjani.
Yeah.
Okay. Sasa hebu kwa sababu ulikuwa pale uwanja wa KMC Complex uliopo maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, hebu tuambie ni yale magoli yamepatikana katika mazingira gani, na ni kuanzia goli la kwanza mpaka goli la nne. Hebu tuambie kwa sababu sisi tunaamini kwamba sisi tunaangalia kwenye TV tuna vitu vingi sana ambavyo tunaviangalia kwa mfumo wa replay, kwa maana kwenye TV sisi tunaangalia replay, lakini kwa nyinyi ambao mnakuwa mko uwanjani, naamini kwamba muda mwingi sana, hasa watu kama nyinyi ambao ni wachambuzi, wamenatia akili yako muda mwingi sana iconcentrate kwenye ile jambo, kulingana kwamba lazima uangalie tukio moja mpaka jingine. Hebu tuelezee ilikuwaje moment zile kuanzia goli la kwanza, la pili mpaka inafika goli la nne.
Goli la kwanza kiufundi kabisa lile goli, yani ile walilifanyia kazi mazoezini.
Okay.
Yani ile goli la Yanga la kwanza kiukweli ni zuri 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 sana. Kwa sababu ile pasi Aziz Ki, yani kitendo cha kupewa ile mali na ni tobo dogo sana. Yani yule ndo Azizi ambaye tulomzoea sisi mwaka jana mwaka juzi.
Okay.
Ni tobo dogo sana, alipenyeza ile pasi kwa mabeki pale. Clement Mzize alipotokea naye akashindilia.
Naam.
Clement Mzize pia naye amekuwa na mwendelezo mzuri mpaka leo hii pia pale uwanjani pale kachukua mchezaji bora wa mwezi Disemba na Sidi Ramovic pia akachukua kocha bora mwezi Disemba.
Okay.
Hiyo leo alipopokea ile tuzo yake na pia kadhihirisha tena mwezi wa Januari kafanya kitu kizuri, maana yake amekuwa na mwendelezo wake mzuri siku hadi siku. Kijana watakuja kutusaidia katika taifa letu.
Okay. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa ujumla sasa kwa klabu ya Yanga Afrika ni mchezaji gani ambaye kama wewe mtu ambaye ulikuwa uwanjani ambaye umeona haijalishi kama alitolewa au hakutolewa, performance yake imekuwa yani performance yake imekuvutia zaidi kwa upande wa Yanga Africa?
Kwa upande wa Yanga Africans, performance ambayo imenivutia zaidi leo hii ni ya Clatous Chota Chama.
Kwa nini?
Chama toka ameingia katika ile pichi hakupoteza pasi hata moja. Hakupoteza pasi hata moja na alipiga pasi elekezi na zote zimewafikia watu. Yani kwa acha wale walioanza walioshinda nini, lakini mtu aliokuwa katika kiwango kwa upande wa Yanga Chama.
Okay. Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ, hao ni mawazo yake au ushauri wake au maoni yake mchambuzi wangu Bwana Karimu Mkali, kwa maana yeye alikuwepo katika uwanja wa Complex uliopo maeneo ya Mwenge pale jijini Dar es Salaam. Hebu turudi kuangazia mechi ya kesho ya Simba Sport Club. Nini kifanyike? Kwa sababu nimesikia kuna amshamsha nyingi sana katika hiyo mechi, kwa maana nasikia kuna fungu kidogo ambalo limewekwa pale mezani kwa ile timu pinzani na Simba Sport Club kwamba ikishinda uweze kuchukua lile fungu, lakini kwa sababu naamini wewe ni mchambuzi, kwa mara nyingi sana huwa mna Google mnafuatilia kujua, je, hizi taarifa zina ukweli ndani yake au labda ni maneno tu hapa mjini, kwa sababu tena unajua tena mji mkubwa kama Dar es Salaam kunakuwa kuna mambo mengi sana.
Inavyosemekana na nukuu kama alivyosema msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba wale vijana wa Tabora wameahidiwa shilingi milioni 50 endapo akimnyosha Simba Sport Club.
Naam. Naam.
Na kwa uchumi wa Tabora shilingi milioni 50 ni nyingi sana. Kwa hiyo wanacheza kwa jasho na damu kwa sababu ile fungu haiendi kwa klabu, ile inaenda kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji pale wanapiga mahesabu, hii game tukishinda hii dhidi ya Simba hii hapa mnamna hii, ukiacha ukitoa mbali mshahara tunaondoka na milioni 2 2 mechi moja. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu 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 sana. Na pia Simba mechi ya kesho itaiangalia kwa jicho la tatu. Kutokana mpaka tunavyoongea hivi Simba ni mtu wa pili katika msimamo. Anataka kesho ashinde, arudi kileleni, ampite Yanga pointi ngapi? Pointi moja. Kwa hiyo mechi ya kesho itachezeka ni kiufundi zaidi. Yaani kiufundi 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 zaidi.
Kwa mazingira yao utakuwa kama yake mpaka saizi kwamba Yanga Africa ndio ipo kileleni na Simba Sport, Yanga Africa kamshusha Simba Sport Club
kwa pointi 2. Maana yake Yanga na pointi sasa hivi atakuwa ana pointi 42.
Kabla mechi ya leo nahisi alikuwa na pointi 39.
Leo kashinda na pointi 42, Simba na pointi 40. Kwa hiyo Simba kesho akishinda analipa zile mbili, anakuwa kileleni kwa pointi 1.
Kwa mfumo huo unaitazameje mechi ya kesho? Je, itakuwa ni mechi yenye ushindani sana kutoka pande zote mbili au itakuwa ni mechi ambayo itakuwa imelalia upande mmoja?
Cha kwanza Tabora kama Tabora yeye anataka kutengeneza CV. Kutokana Tabora akamfunga Azam goli 3 alizofunga zile Yanga, akamfunga pia Yanga. Kwa timu ya Dar es Salaam ambayo kubwa hizi asoifunga ni Simba. Mzunguko wa kwanza pale KMC Complex alikufa goli 3-0. Ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya ligi.
Kwa kifupi ni kwamba vilabu vyote ambavyo vipo maskani yake ni jijini Dar es Salaam. Hawa Tabora kapata matokeo.
Kapata matokeo.
Kwa hiyo ni Simba Sport Club peke yake. Kwa maana hiyo kwamba anataka pia kesho aweze kufanya vizuri ili atengeneze yani sifa nzuri, kwa maana kwamba vilabu vyote ambavyo vipo katika mji wa Dar es Salaam na vyote kapata matokeo.
Na wenyewe wanakuambia watu wa Tabora kile kibuyu cha asali lazima kila mtu alambe. Na selamba Simba.
I say bwana, ni maneno mazuri sana kutoka kwa mchambuzi wangu Bwana Karimu Mkali. Lakini bwana, kabla tujafunga kipindi chetu, hebu ni sisi unajua hatujabahatika kuwepo uwanjani kama unavyojua, sio kila mtu ambaye anaweza akapata muda kwenda uwanjani, lakini wewe nadhani ulipata leo muda kwenda uwanjani kwa hiyo umeshuhudia baadhi ya matukio. Lakini kwa sisi ambao tumekaa vibanda umiza au maarufu kwenye mabanda ya video au maarufu mabanda ya kuangalia mipira, imesemekana kwamba penalty ambayo ilipata Yanga Africa na alienda kupiga Aziz Ki, waliokuwa wengi hata ambao ni mashabiki wa Yanga Africa wanasema kwamba ile penalty haikuwa penalty sahihi. Sasa sijui kwa wewe ambao ulikuwa uwanjani, labda nyinyi hatujajua, je, mliangalia kwa jicho gani? Na je, kama kweli haikuwa ni penalty sahihi, je, hao waamuzi wetu wana changamoto gani? Kwa maana tunaona ni kila siku tunavyozidi kwenda kumekuwa kukitokea matukio kama haya, lakini 90% kwa sema ambao mimi nilikuwepo kuangalia mpira nikisonga stadium maeneo ya Pugu Kinyamwezi, mashabiki hususani waliokuwa wengi hasa mashabiki wa Yanga Africa wanasema ah, hii penalty bwana, sisi tumebeba bwana, hii sio penalty halali. Na kweli kilichotokea, zile anaenda kupiga penalty, golikipa ana save. Je, sijui kwa nyinyi ambao mko uwanjani mnaona je, ile ilikuwa ni penalty halali au labda ni kwa sababu ni nchi huru, ni kila mtu ana mawazo yake, anaweza akazungumza kitu ambacho anaona kwake yeye kwa ufahamu wake kina usahihi ndani yake.
Cha kwanza kabisa tujue, wapenzi watazamaji, kwamba refa sio malaika. Ukasema kaba akafanya kazi yake kwa usahihi. Lakini kwa mimi penalti ile ya kwanza ile ni halali. Ile penalti ya kwanza kabisa ni halali kutokana Alienda kupiga Aziz Ki, sema umakini wake ulikuwa mdogo na sio umakini tu, ni kumpongeza golikipa akafanya kazi yake Chalamanda.
Alienda kupiga Aziz Ki.
Kwa ile penalti ya kwanza kabisa unaona kabisa muda pale kaekewa munda.
Okay.
Yaani kama bambe kapigwa kachotwa miguu yake kaanguka chini. Lakini ukinizungumzia penalti ya pili ile nilikuwa shoulder to shoulder. Yaani ni ugali. Kwa sababu ule beki wa nanili wa Kagera Sugar.
Labda umetumia kidogo lugha ya kigeni hapo, wenda watazamaji ulivyosema kwa shoulder wasielewe. Hebu tuweke labda kidogo mfano au.
Yeah.
Okay, ndio shoulder to shoulder.
Shoulder to shoulder.
Yaani watazamaji wa Sanga Media TZ wanaweza kaona hii kwa sababu lugha ya kigeni ulitumia hapo ndugu yangu. Okay, kwa baada ya kutokea kwa hilo tukio,
Yaani pale watoto wa Swahili wanakuambia ugali.
Okay.
Ugali haukuwa mzuri sana kwa Max Nzengeli. Kwa ile pale shoulder to shoulder.
Naam.
Max akaanguka chini.
Tuweke tena hiyo.
Shoulder to shoulder.
Shoulder to shoulder.
Pale ugali.
Naam.
Kwa pale mwenye mkuu pale ile kateleza.
Okay.
Ile penalti kafunika lakini kateleza. Ile ya kwanza ilikopo.
Halali.
Kutoka na mtu kafyeka miguu. Ile ya kwanza ni halali kabisa, lakini ile ya pili ile hata mwenyewe bwana alipofunika pale. Ndio hivyo bwana.
Lakini mwisho wa siku kuna kitu umekizungumza ambacho kina message kubwa sana ndani yake, kwa maana umesema kwamba waamuzi sio malaika, nao ni binadamu kama sisi, lakini pia sisi watu wengine tunaangalia replay, lakini kumbuke waamuzi wao hawapati ile fursa au nafasi kwamba labda ili tukio ngoja nikajiridhishe nione, je, kweli bwana alitendewa kitu ambacho ni sio au ndicho. Kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba tusipende sana kutoa lawama kwa waamuzi, kwa maana pia ni binadamu na wao wana react, kwa maana papo kwa papo anapoona tukio anatoa maamuzi papo hapo. Kwa mfumo huo maana yake tusipende sana pia kwa mfumo kwamba utakuwa kwamba Tanzania tujifunze kwamba tusiwe tunatoa sana lawama kwa marefa wetu wanaosimamia mpira wa miguu.
Ni kweli. Na ndio maana kule wenzetu kule duniani Ulaya, barani Ulaya huko wakaja na mfumo wa video assistance referee. Maana yake ni VAR. VAR ile inamsaidia mwamuzi kung'amua ambayo kuna matukio madogo madogo huwezi kuyaona wewe kwa macho ya kibinadamu. Lakini zile kamera zilizotegwa uwanjani zinamulika kila mchezaji. Yaani kila mchezaji zinamnyambua, wachezaji wote 22 zinamulika mmoja mmoja. Kama juzi ligi ya Ujerumani ilitokea kadi nyekundu fulani. Ile kadi nyekundu yule mchezaji kama sikosei yule Bayer Leverkusen sijui. Alivyochezewa ile faulo, refa kwa tafsiri yake alisema bwana umefanya nini? Umejirusha. Akamtia kadi nyekundu. Yule mchezaji anakuambia, bwana mimi sijajirusha. Huyu mimi kanichezea kweli. Basi pale pale yule mchezaji akaleta mzozo kwenye kutoka. Basi VAR ikamuita yule refa, akamwambia bwana njoo angalie, kajiridhishe. Kwa hiyo alipoenda kurudia mara mbili mbili kaona kweli
mchezaji, kwa hiyo kumbe alikuwa anamtoa kimakosa.
Kimakosa. Akaja akamuonyesha kadi nyekundu nimefuta, wewe upo nini? Uko fresh. Mchezaji yule yule pia ikatokea penalty kwenye box yule yule. Akaja pale akamwambia umejiangusha tena kwenye box, akamtia nyekundu. VAR akamwambia njoo uone huko. Kaenda kuona akajiridhisha, kamfutia tena kadi nyekundu, imewekwa penalty. Kwa hiyo ile video assistance referee inasaidia sana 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 sana. Hapa kati nilisikia kwamba serikali yetu inataka kufunga pale Chamazi na kwa Mkapa, labda sijua zoezi lao limefikia wapi, labda kila kitu kinaenda na budget. Lakini na imani mpaka kufikia AFCON ya 2027 VAR itafungwa pale. Maana miundombinu ya taifa sasa hivi ipo vizuri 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 sana. VAR itafungwa.
Na tunajua mpira wa miguu umekuwa ni mchezo ambao unafuatiliwa kwa data zinavyoonyesha, ni mchezo namba moja ambao unafuatiliwa na maelfu ulimwenguni. Na katika mpira huo wa miguu kwamba kuna utofauti kati, kuna ligi bora alafu kuna ligi bora ambayo inafuatiliwa sana, alafu kuna ligi pendwa. Kwa maana hiyo kwamba hapa nataka kuzungumzia kwamba Uingereza na mimi kama ndio ligi pendwa duniani, naweza kusema ndio ligi ambayo inafuatiliwa, Ligi pendwa hiyo.
ligi pendwa.
Kumbe nitakuwa sikosea.
Ile ligi pendwa, ligi bora La Liga.
Okay, ligi bora ni
La Liga. Ile ni bora.
Okay, ile ni bora.
Lakini ile Ligi ya La Liga ni bora kutokana na timu za La Liga ndio zinaongoza.
Kwa nini labda ni bora?
Ili uwe bora inabidi uwe kinara wa makombe haya
mawili.
Yani kwa mfano Europa na UEFA Champions League.
Nakusimamisha kidogo mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, hebu ichukue hiyo kama ulikuwa ufahamu kwamba kwa nini kuna utofauti. Tumezungumzia hapa kwamba mpira wa mchezo wa miguu ndio mpira, yani ndio mchezo namba moja duniani kufuatiliwa na watu wengi sana. Lakini mbali na kufuatiliwa na watu wengi mno mpira wa miguu, lakini kuna vitu viwili kwamba lazima uvitambue kwamba katika mpira wa miguu kuna ligi bora alafu kuna ligi pendwa. Sasa mchambuzi wangu anajaribu kukufafanulia hapo kwa nini labda Uingereza ni ligi ambayo watu wanaipenda sana, lakini bado sio ligi,
Ni bora lakini haizidi La Liga kutokana
ndio maana pia anatoa sababu kwamba kwa nini ligi iko hivi, kwa nini iko hivi. Hebu endelea.
Kwa nini La Liga ligi bora? La Liga Kule ndo wanaongoza kwa kushika vikombe viwili bora vya Ulaya. La Liga inaongoza kuchukua makombe mengi ya UEFA kuliko timu zozote barani Ulaya. Namzungumzia Real Madrid. Real Madrid ndio mwenye vikombe vingi kuliko timu yote barani Ulaya. Tukija Europa, kombe la Europa, Sevilla ndo mwenye vikombe vingi vya Europa kuliko timu yote barani Ulaya. Tukija FIFA World Club Cup, Real ndo mwenye vikombe vingi kuliko timu yote.
Timu yoyote.
Kwa ile pale
Klabu yoyote.
Lakini ile pale
Kuna ndo maana pia kwamba kaibatiza kwamba manake ligi ya La Liga ndo ligi Bora.
ligi bora.
Kwa hiyo ligi pendwa ni Uingereza.
Ni Uingereza.
Ni Uingereza. Okay. Na Uingereza pia najua leo kidogo viwanja, baadhi ya viwanja nyasi kidogo pale zimedimuka dimuka pale. Hebu uweze kutupitisha kidogo labda pale kuna baadhi ya mechi ambazo ulibahatika labda kuzifuata. Najua leo ulikuwa uko busy kwa maana ulikuwa uko katika uwanja kufuatia mechi ya Yanga Africa, naamini na namna nyingi sana kuweza kujua kwamba nini kilichojiri huku, nini kilichojiri huku. Uweze kutupitisha kidogo labda Uingereza pale nini kilichotokea leo?
Uingereza leo kulikuwa na mchezo wa mapema sana. Saa 9 kamili alasiri ilipigwa mechi ya Nottingham Forest wakimkaribisha mabata wa London Brighton. Ile mechi ya masikitiko. Wiki iliyopita Nottingham Forest alikula goli 5. Lakini leo kaja akajifuta makosa kwa mashabiki zake akawafurahisha. Amemkunyuga kipigo cha goli 7-0 Brighton kama amesimama. Licha ya hapo bwana mzee Wood kaondoka na mpira wake.
Hat-trick manake.
Bwana Wood kaondoka na mpira wake. Tunamchukulia pia mfano sasa ndo kama bwana Elanga. Elanga alivyokuwa Man U, mashabiki wengi wa Man U walikuwa wanambeza sana yule mchezaji. Sasa sijui tena wazungu labda kutokana na rangi yake. Lakini leo amecheza kiwango kikubwa sana. Toka asajiliwe Nottingham Forest, walinda misitu wa Uingereza wamecheza vizuri sana na amecheza vizuri sana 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 sana. Ukiangalia goli la kwanza lilopatikana, goli la pili, goli la tatu, la nne, amecheza cheza vizuri sana. Pia tukirudi mchezo mwingine kuangazia ni ulikuwa mchezo wa Liver na Bournemouth. Liver amepata ushindi wa goli 1-0 na inamfanya azidi kukaa kileleni. Kuja mchezo mwingine ulipigika Everton dhidi ya Leicester City. Everton naye leo ka half time tu anaongoza goli 3. Ameshinda goli 3-0. Tukija mchezo mwingine Newcastle na Fulham. Newcastle alikuwa anaongoza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Fulham baada ya kupata mawaidha ya mwalimu wao wakapiga comeback. Pia hivyo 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 bato la chini huko la kushuka daraja Uingereza limezidi kuendelea. Ipswich Town na Southampton, mtu wa 20 na wa 19 leo walikuwa wanacheza. Isivyokuwa na bahati mbaya leo mtu wa 20 kapata ushindi. Japokuwa aliongozwa goli 1, lakini nao walipopata mawaidha kipindi cha pili wakarudi wakashinda goli 2-1.
Okay. Naam. Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, hiki ni kipindi chako bora au kipindi chako pendwa kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Leo tulikuwepo hapa asubuhi ya leo, tulikuwepo hapa kukudadavulia na kuambia baadhi ya machache ambayo yanaenda kujitokeza katika mpira wa miguu hususan Yanga Afrika dhidi ya Kagera Sugar. Lakini tulikuahidi pia kwamba leo hii tutarudi tena hapa hapa kureview baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza pale katika uwanja wa KMC uliopo maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Na tumekuahidi na kweli tukafanya hivyo tena. Hivyo basi hatuna mengi sana ya kuzungumza, hatuna mengi sana ya kusema mbele yenu. Ni kikubwa zaidi tunaomba support zenu za kusubscribe channel yetu ambayo ipo katika platform ya YouTube inayokwenda kwa jina la Sanga Media TZ. Sikuwa peke yangu, nilikuwa niko na mchambuzi wangu
Karimu Mkali hapa nipo. Tunazidi kuchambua na nashukuru sana kwa sapoti zenu wa Tanzania, mnatusapoti, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu nyinyi atawalipa. Atawalipa sana. Sapoti zenu mkitupa, tunapokosea tunaziona komenti zenu na tumekuwa sio wavivu kuwajibu, tunawajibu, tunaelekezana. Maana sisi vijana tunaweza kusema tunafanya vitu vinanyooka lakini havinyooki. Lakini bwana Luka, nataka nikupe kitu kimoja. Pale Kagera Sugar kuna mchezaji ni wamempandisha yule mchezaji. Wamempandisha anaitwa Ija. Mfuatilie sana yule kijana. Ana kitu. Na leo ukiniambia mchezaji gani bora katika mechi ya leo ni Ija.
Na nimefurahishwa na hicho kitu kwa sababu yaani hiyo sio media yetu sisi tu, asilimia kubwa media nyingi sana ambazo zipo katika nchi yetu wengi tumekuwa tukiguswa sana na baadhi ya hizi vilabu ambavyo ni vikubwa. Kwa leo hii imekuja na kitu kingine pia kipya, kitu kizuri zaidi, kwa maana kwamba unaonyesha ni namna gani ukuaji wako katika uchambuzi kwa maana kwamba hatupiti tu katika klabu ambazo ni kubwa, ila tunajaribu pia kuangalia na hata vijana wengine pia ambao wanachipukia ambao wanatoka katika klabu ambazo mara nyingi sana huwa hazizungumzwi sana katika media ambazo zipo katika nchi yetu.
Jezi yake namba 54, bwana Ija.
Okay.
Mfuatilie sana ule mtoto. Mechi ya Simba aliscore. Alipiga shuti la mbali, Kamara alishindwa kulidaka. Yule dogo ana kiwango yani kikubwa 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 sana. Nategemea msimu ujao unaofuata sitoweza kumuona tena pale Kagera Sugar Kwa uwezo wake.
kulingana na uwezo wake aliokuwa nao. Aisee, watazamaji wa Sanga Media TZ, sisi tunashukuru sana, tunasema asante.